Asante, asante DJ. Kimilili oye! Kimilili oye! Bana befwe mulembe, bana befwe mulembe, mwinyokhe bulayi, mulambonanga bulayi, eneno mulambonanga bulayi, akarikari anano mulambonanga bulayi, anano mulambonanga bulayi, na anano neneno khungaki ukhwo mulambonanga bulayi. Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema hatuwezi ingia Kimilili. Tumeingia hatujaingia? Tumeingia hatujaingia? Kwa sababu sisi tunaabudu Mungu wa kweli. Hata wakiweka nini mbele, Mungu ametulinda wakati huu wote. Tumekuwa tukitembea Kenya nzima. Muliona wakati walikuwa wanatupiga tear gas, muliona wakati walikuwa wanatutumia goons, lakini tulisema sisi tutaendelea mbele mpaka tuweze kuzungumza na wananchi wetu. Watu wa Kimilili, niko na ripoti yenu, niwapatie ripoti yenu. Unaona hii kikosi ya Linda Mwananchi imekuwa Kenya mzima. Tumekuwa kule Thika, Mount Kenya, na dada yangu Pauline Njoroge yuko hapa. Tumekuwa kule Mombasa, tumekuwa Taita Taveta na ndugu yangu yuko hapa anaitwa Mwashako. Tumekuwa Ukambani, tumeenda Machakos, tumeenda Makueni, tumeenda mpaka Umasaini. Tulikuwa hiyo ni yetu, hiyo sio ile ingine, hii ni yetu. Tumeenda mpaka kule Narok, tumeenda sehemu zote mpaka Kisumu. Walikuwa wanasema Kisumu ni one term, wanasema Kisumu ni two term. Muliwaona huko? Muliwaona huko? Sasa kuna swali moja dunia mzima imengoja. Kuna swali moja dunia mzima imengoja. Manake sehemu hizo zote ambazo nimewatajia hakuna kura ya Kasongo huko. Sasa tunaambiwa na wakora wengine hapa Bungoma ati hapa Kimilili ndio kuna kura ya Kasongo. Bana befwe, bana befwe, bana befwe, mbarebe busa. Kangali kangali. Mama bali Kawira Mwangaza anyala kecha Bungoma kamubolela ali Meru balembanga bali one term. Bali balembanga omwana wenywe bali Sifuna. Mala Kimilili ninywe mucha bukhukwisya. Kimilili nataka mseme mpaka Ruto asikie. Munasemaje? Kimilili munasemaje? Kimilili rudia asikie. Walisema wakati ambapo hii safari imeanza, baloma bali kuno kumulilo kweka masakari kukhasime. Eh? Mulisina? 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 Sasa nataka niulize watu wa Kimilili, ikiwa tutafuata vile mmetuambia, mumesema tuende mpaka mwisho, si ndio? Nikigeuka nyuma nitakuta watu wa Kimilili wametoroka. Munasema tutembee hii safari? Mukhabeo, mukhabeo, mutakuwa na sisi, munatuamini? Halo? DJ, DJ, hapana kanyaga waya. Wacha tuongeleshe watu wetu pole pole, si ndio? Sisi tuna sababu ambayo tunasema lazima Ruto akanyage kubwa kubwa. Hatumchukii Rais Ruto, ni yeye anatuchukia sisi kama Wakenya na haswa kama vijana. Hakuna mtu alimtuma aongeze ushuru kiasi ambayo ameongeza, si ni yeye mwenyewe? Wakenya wanasema hawana pesa katika mifuko yao, wameshindwa kupeleka watoto shule, matibabu wanatudanganya ati SHA inafanya. Gavana Lusaka akikuja Senate ananiambia pole pole ati Sifuna, sema SHA haijalipa hospitali za Bungoma. Na mbona usiseme wewe mwenyewe? Kwa sababu lazima tukuwe watu wa kusimama kwa ukweli. Lusaka, wacha kujificha nyuma ya Sifuna. Wewe unajua yule adui mkubwa Wa ugatuzi ni William Samoei Ruto. Sasa saa ile mimi naomba ya kwamba tuwe na watu ambao wanaamini katika ugatuzi waingie State House. Lusaka anatangaza ati anataka kutangaza mtu mwingine. Mheshimiwa Lusaka, hata kali nakukosela omwami. Endebe ino yakhwepimile omwami. Omundu yuno omanyile oli umundu umubi niye. Niseme nisiseme bana? Niseme nisiseme? Lusaka, ndakubolelanga nani, you know, yule mtu ambaye amekatalia pesa za barabara za devolution za counties si mwingine, ni rafiki yako William Samoei Ruto. Na ukikuja Senate unaniambia, "Sifuna, enda useme pesa ya devolution imechelewa miezi 3, sijalipa wafanyikazi." Lakini huku nje ati wewe ndio chief campaigner wa William Ruto. Nataka nimwambie Lusaka, nataka kura yako inisaidie tutoe William Ruto ili pesa za ugatuzi ziweze kufika hapa chini mashinani. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kwa sababu tunaongojewa pale Bungoma. Walisema hatuna pesa. Nataka niwaonyeshe pesa ile tumeokota leo. Nipatie hiyo pesa, iko hapo ndani. Pesa ya wananchi, pesa ya wananchi. Haya, haya, tulianza pale Kiminini. Hii mfuko ni pesa imejaa. Hii ni pesa, ngoja. Munaona hii pesa? Hii ni ya soko ya Kiminini. Tayari wamejaza mafuta ya Sifuna kwenda rally ambayo tunaenda next kule Homa Bay. Ndio hii pesa. Haya, tukafika Kamukuywa. Unaona hii debe? Hii yote ni pesa ya soko ya Kamukuywa. Wamesema tukitoka Homa Bay tuende Meru. Nataka niwaulize watu wa Kimilili, kuna mahali hamtaki tuende? Tuombe kura kila mahali, tuende mpaka Meru. Mimi sitawaangusha, lakini na nyinyi msiniangushe, si ndio? Hatutaki pesa ya hao mabilionea, wakae na pesa yao. Mimi nataka nikuwe na deni ya mwananchi wa kawaida. Hiyo shilingi 10 yako ambayo umetupa kwa paybill, wakati naingia, hata nikipunguza mafuta na shilingi 10, si nitakuwa nimekurudishia pesa yako? Ama mnaonaje? Nikitoa hii housing levy ya Ruto, si nitakuwa nimekurudishia 10 bob yako? Mimi nataka nikuwe na deni yenu, sio deni ya mabaperi watakuja kunisumbua, wanataka matenda ya barabara, kwa sababu tunataka kukomboa nchi. Kimilili oye! Kimilili oye! Sema one term Ruto wasikie. Mtatembea na sisi? Nione kwa mikono kama mtatembea na sisi. Asante sana na Mungu awabariki. Mturuhusu tufike Bungoma kwa ajili ya mkutano uliopo. Hiyo ni sawa? Asante.